Ah, mimi nilijua wewe utani.
Kilichokufanya uje na sura yenye huzuni na mawazo juu yake ni nini? Nisikilize nikwambie, Juliana, kabla hujaingia ndani, nenda nyuma, kaoshe vyombo, kafue nguo za mjomba wako, na baada ya hapo ndani fanya usafi, na sio kufagia tu, na kudeki pia.
Yangu iko wapi? Ah, thamani yangu iko wapi? Ah, thamani yangu iko wapi? Ah, ah,
Shangazi, leo siko sawa, kichwa na kizunguzungu vinanisumbua sana.
ah, mimi nilijua wewe utani.
Koma wewe, unajisikia unachoongea wewe? Eti shangazi, mimi najisikia vibaya, nyoko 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 nyoko. Hmm. Sikiza nikwambie mwanangu, ukitaka kuishi vizuri, sawa, nenda makaburini ukawafufue mizimu ya baba yako na mama yako ije kufanyie kazi zangu humu ndani. Maana mimi siwezi kufanya kazi wakati wewe upo, sawa? Umenielewa yatima wewe? Tumeelewana? Naona hujanielewa vizuri. Sasa nataka nikuonyeshe kama wewe leo ni yatima. Wewe
Yangu iko wapi? Mwaya, thamani yangu iko wapi? Ah, thamani yangu iko wapi? Ah, thamani yangu iko wapi? Ah,
Shobo tu ndo unazozijua, ndo maana nakupigaga mimi. Si aliondoka akakuacha wewe.
Shangazi, mimi sikumkimbia mdogo wangu, bali nilikimbia dharau zako na roho yako iliyokuwa mbaya. Na kabla sijaondoka, nilimwahidi mdogo wangu kwamba naenda nitarudi. Sasa nimerudi kwa ajili yake, na lazima niondoke naye. Siwezi nikamwacha kwa shetani kibonge mjalana kama wewe.
Koma wewe.
Siwezi kumwacha kwa shetani kama wewe kibonge.
Mimi unaniita shetani? Nimekulelea mdogo wako wewe. Umeondoka umemwacha mdogo hapa. Saizi amekuwa unakuja unajishaua hapa.
Juliana, ingia ndani, chukua kila kicho chako mdogo wangu, tuondoke.
Usinisukume wewe. Jinga nini? Wewe najua mtarudi tu, maisha yatawashinda. Wewe mwenyewe ulipo kama chokola. Pamuweza huyu wewe? Tarudi tu, mimi ndo shangazi yenu. Hakuna kama mimi.
ah. Mimi nilijua wewe utaniheshimisha, ila leo naona ajabu, vyeo vyangu navishusha. Kwa mengi mema nilofanya, leo baya unanilipa. Kumbe shukrani.
Karibu sana mdogo wangu Juliana.
Asante kaka.
Pia pole sana na changamoto zote ulizozipitia kipindi hatuko pamoja.
Asante kakaangu. Yaani vile ulivyonikuta pale ndivyo nilivyokuwa naishi na shangazi, kula, kuvaa, yaani nilikuwa naishi maisha ya kuteseka sana. Mi shangazi alikuwa ananiambia nilale nje kaka, hata shule nilikuwa siendi.
Okay. Najua mdogo wangu, najua ni magumu sana umeyapitia mengi mengi mengi, na ndio maana nimejaribu kutimiza ahadi yangu niliyokuahidi kwamba naenda kutafuta, nikipata angalau kidogo nije mdogo wangu nikuchukue nikutoe katika zama ile.
Nafahamu kabisa shangazi ana roho mbaya. Hana roho nzuri. Pole sana.
Asante. Yaani hadi nilikuwa nawaza wazazi wangu wangekuwepo, nisingekuwa mimi nateseka kiasi hichi kaka.
Haswa maisha ya Mungu wa mdogo wangu. Ila mdogo wangu unaona kuna vitabia tabia vya shangazi ushaanza kuvilisi sasa hivi eh?
Kwa nini?
Wewe mwanafunzi wewe. Mwanafunzi mdogo wangu. Mwanafunzi lazima awe na maadili yaliyokuwa mema. Kipindi cha nini tena hicho mdogo wangu? Kwa heshima, maisha ya Mungu wa mchafu achafuki. Naomba ukitoe hicho kipindi. Sasa je, ona kupendeza binti mzuri. Ndio maana nakupenda mdogo wangu. Yaani kabla ya kutumia chochote kile Mwenyezi Mungu amekujalia nature kama mama jinsi ulivyo mdogo wangu. Jitunze, jiheshimu kama nilivyokuambia. Pia lingine mdogo wangu, hapa utasoma.
Kaka, kweli?
Ya. Kabla sijaja kukuchukua nyumbani, nilishakamilisha vipengele vyote vinavyohusiana na wewe kuhusu shule.
Yaani kaka, nakupenda sana kaka yangu. Yaani
mimi ndio baba yako na mimi ndio mama yako. Na unafahamu kabisa hatuna baba wala hatuna mama. Pambana kwenye elimu mdogo wangu.
Hapana kakaangu, siwezi nikakudhalilisha. Kwa sababu unajua dhahiri maisha niliyoyapitia. Siwezi kakaangu, Mungu wangu ndio shahidi.
Usiwe na shaka, ndio maana nimekuja nyumbani kukuchukua tuje kuishi pamoja. Pia hapa unapoona ni sehemu ambayo tulikuwa umefikia wewe. Hiki ndio chumba chako tuchukue kupumzika na kuamka kufanya mengine madogo madogo. Kwa be free mdogo wangu. Kwa huru sana.
Sawa kaka, kakaangu asante. Mara nilipotoka kwa shangazi nilikuwa nalia kwenye mkeka hadi mbavu zinaniuma. Afadhali kidogo.
Ila pia natumai umeshiba.
Ah kaka, sijashiba, tena nataka chips.
Aiwe. Nilijua tu. Wewe tena kukupenda penda viazi viazi. Tangu kipindi kile bado tunazifagilia fagilia. Ila usikonde. Mimi ndo Balindo kaka. Jambo lolote lipo chini yangu. La wewe langu. Eish. Elewa hiyo. Sema hapo wenyewe sio kesi wa nini. Ngoja nipige msele wangu kwa ajili ya kukosea mazingira. Si unajua? Viazi viazi kia aina na dada yangu utoe shavu. Au sio? Be free, jiachie kuwa huru.
Niliwekeza kwako wewe kwako mwenzangu uliwekezanga kwengine.
Kubwa. Mbona vipi? Mbona sikuelewi? Mbona kama vile chaneli haisomi? Na mawazo mengi umboi. Shida nini?
Hamna mwanangu. Maisha ya Mungu, unajua. Jana nilikupanga askari wangu kama kuna mdogo wangu aenda kumchukua. Kweli mwanangu, maisha ya Mungu. Najuta kwa nini nilikuwa nachelewa siku zote kwenda kumchukua dogo.
Hapo ndo utakiwa ujiulize kwa nini mimi nilimwacha mke wangu.
Oa, unamaanisha nini hapo askari wangu?
Inamaanisha dogo tu amekuja leo tu mistress kibao, unawaza sijui nini nani ameenda. Hayo sio. Je, ungekuwa na mwanamke miaka nenda rudi, wewe usingetukimbia hata maskani kwetu unaenda huko.
Oe. Oe. Oe Belwe. Wewe mbona ukui wewe kicha wangu? Mbona ukui? Umeamua kuchomoa nyaya au sio?
Ah, sijafikia huko bwana.
Unaamua kuchomoa nyaya?
Hapana.
Unaamini unachokiamini, si ndio?
Hapana mwanangu.
Wewe angalia usijambie beseni mwanangu. Heshimu hisia za mtu, usijambie beseni. Usijambie beseni. Nitakupiga kipigo namba 12, unanielewa nadhani.
Sifikie huko ndugu yangu.
Napenda kuamini unachokiamini.
Sikiza bro. Sasa mimi ukisema na
kula mshindo mmoja bebe.
Ha? Da. Tangu sasa sultani huwa ndugu yangu hapa. Mimi mwenyewe mwili na tumbo viko sehemu moja. Si shughuli sasa hivi ndugu yangu. Da. Maisha kwamba yashachangika.
Oda sister. Dada yake Balindo.
Karibu.
Ah, na wewe unajifungia ndani kama utumbo dada yangu, vipi hata utoke toke nje kubarizi? Nenda sister, na unasikia kae naye sasa unasikia kwa kaa unajifungia kama utumbo dada yangu.
Amna kaka, si napitia pitia hapa.
Ah, kidogo alonyo. Hivyo ndio tunavyopenda dada yangu. Si unajua kaka kuna mimi ilikuwa chimbo sana. Mzigo wetu.
Hapa sasa umeniweka. Mara hizi chips nini mimi sikula chips jamani.
Ah, watakununulia nani unafikiri shangazi mwenyewe leo hii? Kula mdogo wangu.
Haya.
Maisha yenyewe ya Mungu, si unajua?
Asante.
Nisipofanya kwa wewe mimi nitafanya kwa nani nafikiri? Nakupenda dada yangu mpaka basi. Wewe mwenyewe unajua. Ila bifi, si unajua? Hapa mtaani nje hapa tunaishi na majirani jirani, tunaendelea biashara mtaani hapa. Unajua sometimes unasikia kinyonge, nishawaambia wote mimi na sister hapo. Rudi katika mambo yako kwa masomo masomo. Toka sometimes wewe unapiga piga story. Si unajua?
Sawa.
Haya doshonga sasa nikuone hapo, si unajua?
Kaka, Mungu nisaidie maji ya kunawa.
Eh. Ah. Leka eh.
Kangu wewe. Yaani hapo umenipatia. Yaani zimisi hizi chips ka.
Mm.
Ah, usinishangae tu ninavyokula.
Sasa kula ushibe. Wewe ndo dada yangu, mama yangu kipenzi uliyebakia. Sina mama mwingine sasa maisha yenyewe. Wanadamu wenyewe wote tunaishi kujuana. Yaani sasa hivi maisha ya mjini mjini, yaani kila mtu anakula na kujua. Lazima uanze na chako kwanza. Hata kama una kimaskini ndio ipo hivyo dada. Kula.
Kaka, chips tamu hivi.
Ah. Unajua kapika nani hizo? Kuna mwanangu mmoja huyo hivi kindaki ndaki wa kuitwa James. Anatokea Chanika, anafanya kazi Gongo la Mboto huko. Huyo kwa chips huyo. Ah, anapika kiazi mpaka kiazi chenyewe kinamuogopa. Maisha ya Mungu dada yangu, si unajua watu na kazi zao mjini.
Chips tamu sana.
Tangu nilipokuacha mazingira umeonaje?
Mazingira mazuri na safi. Yaani nimefurahi.
Sema nini sasa dada? Mazingira ya mchana kupanga, si unanielewa?
Uko shule kaka?
Eh?
Napambana na kaka yako Balinda kwa ajili yako, zingatia. Ukifanya mistake tu umemdhalilisha mimi dada. Usoma tulipotoka nyumbani. Zingatia Mungu. Soma. Jiji na changamoto kibao.
Nimekuelewa.
Ndio.
Nitafanya
Mimi najua utazingatia. Najua hata siku moja hujawahi kunipindishia. Sawa. Basi poa dada, wewe endelea kumalizia kula hapo. Kula ushibe, si unajua? Mimi ngoja kwani niandae mazingira yangu, si unajua maisha ya Mungu haya. Wewe endelea kupiga msosi hapo dada. Kama kuna kitu kingine kimepungua, wewe njoo hapo chumbani kwangu niambie, au sio?
Sawa.
Na pia nina maongezi na wewe.
Mimi nilijua wewe utaniheshimisha, ila leo naona ajabu, vyeo vyangu navishusha. Kwa mengi mema nilofanya, leo baya unanilipa. Kumbe shukrani ya punda mateke, tenda wema nenda zako, atakulipa Mungu. Leo thamani yangu iko wapi?
Habari za mtoto wako?
Namshukuru Mwenyezi Mungu. Wote wazima kwema kabisa.
Karibuni sana.
Asante.
Juliana, karibu sana.
Asante mwalimu.
Unayeniona hapa ndio mwalimu mkuu wa hii shule. Kwa hiyo karibu sana tushirikiane. Na swala lako la uhamisho limekamilika kwa asilimia.
Sawa.
Kwa hiyo tutalifanya taratibu taratibu na tumaini litakaa sawa. Sawa eh?
Sawa mwalimu.
Kingine ambacho naweza kukwambia Juliana, mpende sana kakako. Kakako anapambana sana juu yako, juu ya kujua mustakabali wako wa maisha ya baadaye. Kwa hiyo jitahidi kumpenda sana na hakikisha hii ndio uwe kama mgongo wewe kumsaidia baadaye katika maisha yako. Sijui tumeelewana.
Sawa mwalimu, nimekuelewa. Na kuahidi mbele ya kakaangu na mbele yako siwezi nikamwangusha.
Na kingine, kama una shida yoyote juu ya masomo, aidha vitabu, unaweza ukaja hapa ofisini, nitakusaidia. Usisite kama una shida yoyote ya kielimu. Sawa? Basi karibu sana. Balinda, karibu sana.
Mimi niseme asante sana mwalimu. Asante sana kwa kumpambania mdogo wangu mpaka hapa alipofikia kuweza kupata nafasi. Maana ni mtu mmoja mmoja sana mwenye moyo kama wako na kunielewa mimi niko vipi na naishi maisha gani. Asante sana. Najua sina cha kukulipa ila Mwenyezi Mungu ndiye atakayekulipa. Maana sina hela hapa, hata nyumbani pia ticha sina. Yaani mwaka huu umepita patupu kwangu. Vibaya sana. Ila Mwenyezi Mungu atakujalia. Asante sana ticha. Naam. Nimesikia mwalimu.
Nimesikia mwalimu.
Pambana. Ticha, mimi niseme asante. Mwenyezi Mungu asante sana.
Tupo pamoja.
Basi dada, mimi naona zingatia masomo kama jinsi nilivyo. Natumai utakuja kwa.
Sawa kaka, nimekuelewa.
Mwalimu, mimi niseme asante.
Naam.
Na nitasema asante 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 kila siku. Naomba msimamie mdogo wangu.
Usijali bwana, tumetoka mbali. Hilo limekwisha.
Nimkabidhishe dada yangu hapa kwako apate kuendelea na vipengele vingine. Mimi ngoja nikapiga mizunguko yangu kama unavyojua.
Haina shida mwalimu. Tupo pamoja.
Mi moyo wangu niliuwekeza kwako wewe, wewe kwako mwenzangu uliwekezanga kwengine. Misia zangu niliwekeza kwako wewe, weza kwako mwenzangu uliwekezanga kwengine. Na sikujali ulibeba mzigo mkubwa kiasi gani, nilikupokea. Maana sio ndugu, marafiki, majirani wote waliliona mjinga.
Ex nenda zako toka siku fagili, niliwasha data ukazima wifi, na tena uliniacha na yangu mbaya ziki. Vipi unanifuata sijali zako kiki? Ex nenda zako toka siku fagili, niliwasha data ukazima wifi, na tena uliniacha na yangu mbaya ziki. Vipi unanifuata sijali zako kiki? Ex nenda zako toka siku fagili, niliwasha data ukazima wifi, na tena uliniacha na yangu mbaya ziki. Vipi unanifuata sijali zako kiki?
Sheria baba.
Labda usichokijua siku hizi nimefungwa mama yangu siwezi, najua raha
Vipi manager? Naona umeamua ukachukua kadogo kako ukalete. Umekavisha uniform za shule, ujiona mjanja kwamba watu watakaogopa. Watu wanapiga, wanakula na kupuliza.
Oya. Hii changalio gani unaletea hizi? Hii changalio gani unaletea kila siku maskani? Oh. Umezoea?
Ah, tulia.
Hii changalio gani unaletea mwanangu?
Tula baba.
Hizi pigo gani kila siku maskani? Wewe tu askari wangu.
Tula baba. Tula baba.
Eh? Eh?
Tula baba.
Oya, unanitafutia nini wewe?
Tula. Tula mwanangu. Tula mwanangu, tula.
Unanitafutia nini wewe?
Tula baba.
Unanitafutia nini?
Utaniua baba, sorry.
Oya, hizi pigo kuanzia leo iwe mwanzo na mwisho.
Sawa baba. Nimeenda long.
Sikia nikwambie wewe. Oya, mimi na wewe hatufanani sura, roho mpaka tabia, umenielewa?
Ah, tula baba, tula.
Umenielewa sela?
Ya.
Na mambo haya kuhusu kumzungumzia dada yangu kila siku maskani sifagilii.
Basi. Basi mwanetu.
Kausha, kausha,
Yaani leo iwe mwanzo na mwisho.
Na nimeelewa.
kausha,
Umenielewa?
Nimeelewa.
kausha. Wa, Baindo, kausha. Umeausha kishenzi rafiki yangu. Huyu kila siku yeye, kausha, kausha, kausha.
Oh.
Nimeelewa maniga. Nimeelewa maniga.
Mwachie bwana. Baba Baindo, achana naye familia. Hii kesi wachana nayo.
Sema nini? Hii dharau hizi. Zeshen.
Baridi wewe flash mwanangu, achana nayo.
Oya, mimi kwani ningekuwa nangu 06 nikatuliza ubongo au vipi?
Baridi, sina umeausha kishenzi.
Hivi bwana.
Mimi nilijua wewe utaniheshimisha, ila leo naona ajabu, vyeo vyangu navishusha. Kwa mengi mema nilofanya, leo baya unanilipa. Kumbe shukrani ya punda mateke, tenda wema nenda zako, atakulipa Mungu. Leo thamani yangu iko wapi? Mwaya, thamani yangu iko wapi? Ah, thamani yangu iko wapi? Ah, thamani yangu iko wapi? Ah, mi moyo wangu niliwekeza kwako wewe, wewe kwako mwenzangu uliwekezanga kwengine. Misia zangu niliwekeza kwako wewe, weza kwako mwenzangu uliwekezanga kwengine, na sikujali.
Eh, mama mdogo. Huyu hapa anayemuona ndio yule Juliana aliyokuambia. Nimemwacha kwenye jela ya mateso, shida na tabu alikuwa anapitia mdogo wangu. Yeye nashukuru Mungu na sasa hivi nipo naye mdogo wangu.
Jamani, kutoka mnaingia pale, sura yake sio ngeni machoni mwangu. Kafanana kabisa na marehemu dada yangu. Kweli dada kanizaa jamani. Nashukuru sana Mungu familia yetu kukutana tena.
Nami pia nashukuru mdogo kufahamu, na natumaini tutakuwa pamoja.
Karibu sana nyumbani mwanangu. Sasa Balindo, nilikuwa naomba kutokana na wewe maisha yako pale chumba kimoja, ungeniachia huyu Juliana mimi ili nikae naye, kwa sababu najua tena mwenzio hapa niko peke yangu. Kwa hiyo nikikaa naye kidogo, stori za hapa na pale, vikazi kidogo, itanisaidia sana. Au wewe unaonaje?
Kweli kabisa mama. Upo sawa. Nashukuru sana kwa mawazo yako yako mazuri. Ndio maana siku zote sitoacha kusema kwamba nakupenda sana mama wangu. Na sisi ni familia moja pia. Ila katika hilo itashindikana kwa sababu nimekwisha mpangia tayari chumba mdogo wangu. Pale pale ninapokaa Jirani yangu pale. Siko naye mbali. Nimchukulia chumba pale. Kwa nitakaa naye. Unaomba tu nimwangalie niwe naye katika kipindi changu chote. Basi unajua ni muda mrefu sana nimekaa mbali na dadangu. Unahitaji muda huu ale kile cha kwangu au apate yale ya kwangu hata kama ni madogo.
Basi sawa. Nilikuwa naomba tena lingine. Siku ya Jumamosi na Jumapili ukiniletea hapa nyumbani ili nishinde naye. Maanake kule ukitoka atabaki peke yake.
Kwa hilo mama mdogo hamna tatizo. Shaka ondoa mama. Ndio maana nimenunua mguu wangu kutoka ninapokaa huko mpaka kuja naye hapa. Nia na madhumuni kwamba akufahamu, tufahamiane, maana ndugu wenyewe ni wachache sasa hivi kama unavyoelewa. Kwa katika hilo la Jumamosi na Jumapili kuwa anakuja kushinda hapa, hamna tatizo. Na dada Juni,
Obe.
unamuona huyo? Huyo ndio mama mdogo hapa kamepokea.
Kaka, sio mama mdogo, ni mama yetu mdogo.
Unajua maisha ya Mungu tena. Sometimes inaenda rahisi sana, kichwa kina vitu vingi. Unajua? Ila ndio hivyo basi, naomba umheshimu, umpende na kumjali kama jinsi ninavyoheshimu.
Nimekuelewa.
Usije kumdhalilisha mdogo wangu. Tunzie heshima yangu kama kaka. Mama mdogo. Si unajua tena na usije ukaniangusha engo, si unajua maana najua wewe michezo yako jinsi ilivyo sometimes. Pigo za mtaani mtaani, chakalamu za mtaani hapa zisije zikamsandia sandia dangu maso mwa dangu hapo kwa kisura.
Nimemuona.
Mama akajizaa. Hizi chakalamu hizi zisije zikamvamia vamia dangu, bwana dangu nampenda, afu sije karudisha kule nilipotoka. Wakirudisha kule nilipotoka kule, nitakusumbua wewe mama yangu, sababu utakuja kunifuata tena kwa engo nyingine. Afu maisha yao mimi siyafagilii. Mimi najua kabisa kama maisha ni ya Mungu, maisha ya Mungu.
Usijali, hamna mtu yoyote ambaye atamgusa. Naye atamgusa. Mimi mwenyewe sinaona hapa naishi. Hamna mtu yoyote anayenizingua.
Haina noma, maisha ya Mungu.
Yaani fresh kabisa.
Maisha ya Mungu mama.
Mimi nilijua wewe utaniheshimisha, ila leo naona ajabu, vyeo vyangu navishusha. Kwa mengi mema nilofanya, leo baya unanilipa. Kumbe shukrani ya punda mateke, tenda wema nenda zako, atakulipa Mungu. Leo thamani yangu iko wapi? Mwaya, thamani yangu iko wapi?
Vipi wewe? Mbona umerudi mapema?
Yangu iko wapi?
Unaumwa?
Hapana kaka.
Hisia zangu niliwekeza kwako,
Mimi mwenyewe hapa sielewi. Mwalimu kaniita ofisini kwake kanipatia hiyo bahasha, kaniambia nikuletee wewe.
weza kwako mwenzangu uliwekezaga kwengine.
Kwema lakini.
Kwema.
Thamani yangu iko wapi? Mwaya, thamani yangu iko wapi? Ah, thamani yangu iko wapi? Ah, thamani yangu iko wapi?
Okay, sawa.
Ah,
Mimi nakamwambia mwalimu kwamba kaka amesema atakuja kesho asubuhi mapema. Sawa?
Hapana kaka. Mwalimu kasema usipoenda hii leo, yaani na mimi shule basi tena.
Mimi moyo wangu niliwekeza kwako wewe, kwako mwenzangu uliwekezaga kwengine.
Wewe, chukua kwa nivae dundo. Twende tukamsikilize, au sio? Usiwaze mdogo wangu. Utajua shida ni nini, au sio?
Sawa.
Hisia zangu niliwekeza kwako wewe, weza kwako mwenzangu uliwekezaga kwengine. Na sikujali ulibeba mzigo mkubwa kiasi gani, nilikupokea. Maana sio ndugu, marafiki, majirani wote waliniona mjinga, walinizomea. Mzigo mkubwa kiasi gani nilikupokea, maana sio.